Hii ni Nelson Mandela Stadium, Sumbawanga mkoani Rukwa. Hii ni NBC Premier League. Huu ni mchezo mwingine katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC na ni mchezo kati ya Tanzania Prisons wa Jela Jela, wazee wa pira gwaride, dhidi ya wananchi Yanga Sports Club. Mashabiki wa Yanga ambao wapo popote pale ambapo Yanga ipo ndio ambao wamenawirisha majukwaa ya uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga hapa, wakiamini kabisa kwamba ushindi unapatikana kwa wananchi, wakiamini kwamba alama tatu zitarejea Dar es Salaam. Mchezo ambao ni kumbukumbu ya sare ya bao 1-1 iliyopatikana katika mchezo uliochezwa hapa katika uwanja huu tarehe 31 Disemba mwaka 2020. Bao la Jumanne El Fadhil dakika ya 52 lilisawazishwa dakika ya 77 na Saido Ntibazonkiza, mwite antibiotic, na kufanya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Na hii ni moja kati ya sare tatu mfululizo ambazo Yanga na Tanzania Prisons wametoka katika michezo ya ligi kuu. Mchezo wa karibuni ambao ulitoa ushindi kwa upande mmoja kwa ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambao Young Africans walishinda katika uwanja huu wa Nelson Mandela hapa Sumbawanga. Ni kumbukumbu gani ambayo itajiri tena katika uwanja wa Nelson Mandela? Itajulikana baada ya dakika 90 ambazo zitasimamiwa uzuri sana na waamuzi wa mchezo leo Abdallah Mwinyi Mkuu sambamba na Ferdinand Chacha na Suri Hussein, wakati Gideon Nyasio yeye ni mwamuzi wa akiba mwenyeji wa hapa Rukwa. Hiyo ndo safu ya waamuzi wa mchezo wa leo kati ya Tanzania Prisons ambao wamefanya mabadiliko matatu katika kikosi ambacho kilishinda 3-0 dhidi ya Kitayosce kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Akienda bench mlinda mlango Hassan Msham na Benedict Haule akichukua nafasi. Yanga wameingiza kikosi ambacho kina mabadiliko mawili, akiingia Dickson Job kwenye nafasi ya Yannick Bangala, lakini pia Jezi Moloko akienda nje na nafasi yake ikachukuliwa na Feisal Salum kutoka starting 11 ambayo ilianza kwenye mchezo uliopita na wakashinda dhidi ya Ihefu katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mchezaji bora wa Tanzania Prisons kwa mwezi huu Doto Shaban akiwa anakabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora. Wakipata picha ya pamoja, Jumanne Ninkaza El Fadhil nahodha kwa upande wa Tanzania Prisons, Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha kwa upande wa wananchi Yanga, Zawadi Mauya akiwa kwenye eneo la kiungo. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakianza kwa pira refu vijana wa Tanzania Prisons. Juma Shaban na jukumu la kurusha, Ntibazonkiza, Khalid Aucho, jaribio la kwanza kutoka kwenye mguu wa kushoto wa fundi wa mpira kutoka Uganda the Cranes, Khalid Aucho, mwite daktari wa mpira na za kona
Wanapaswa kuwa makini. Shaban Juma alimtengenezea Saido Ntibazonkiza Khalid Aucho, alichokifanya ni kufunguka.
inawekwa ndani na antibiotic, anatoka mlinda mlango Haule, wanaondosha Tanzania Prisons. Inawekwa tena na Haruna Makambo ndani, anakamata mlinda mlango Benedict Florence Haule. Dakika ya 45 ya mchezo,
Mwalimu Shaban Kazumba akiwa na jukumu la kuelekeza nini wachezaji wake wafanye,
kocha Nasruddin Mohamed Nabi, Farid Mussa, Ntibazonkiza, Herite Mak, oh, Said Ntibazonkiza, mpira unakwenda nje. Gongeana gongeana, safi zile. Mtu wa mwisho ni Said Ntibazonkiza ambaye mguu wake wa kulia unapeleka mpira nje, hakuwa ni goal kick. Ramadhan Yego Ntobi, mwamuzi anasema ni madhambi amechezeka, akichezewa ndivyo sivyo mlinzi wa kati wa Yanga Dickson Job, na ni free kick, akionyeshwa kadi ya njano. Samson Baraka Mbangula alikwenda kuota mbawa,
na alikwenda juu, aliinua mikono wakati anakwenda kucheza ule mpira. Dickson Job, mlinzi wakati wa Yanga. Samson Mbangula wakati anakwenda kuwania ule mpira aliinua kile kiwiko na anaingia kwenye kumbukumbu ya mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu akimwonyesha kadi ya njano.
anachezewa ndivyo sivyo Ezekia Arson Mwashilindi, na ni free kick faida kwa Wajela Jela Tanzania Prisons.
Alikuwa anatembea kiungo wakati wa Tanzania Prisons Julius Kwanga, Saido Ntibazonkiza.
Mlinzi mwandamizi kwenye kikosi cha Tanzania Prisons Cheza mpira mrefu mbele, anaocheza Juma Shaban na kuutoa nje, anamwambia Djigui Diarra, mimi siwezi kuona kisogoni.
Mpira ambao ulipigwa mrefu,
Inawekwa kona ndani, anamwambia tulieni, tulieni. Samson Baraka Mbangula, jina lake limeandikwa mara mbili kwenye kitabu cha maamuzi ya Abdallah Mwinyi Mkuu. Liliandikwa mara ya kwanza akionyeshwa kadi ya njano, linaandikwa mara ya pili kwa kumwadhibu Djigui Diarra screen protector. Wachache wanafurahi katika uwanja wa Nelson Mandela. Captain Becker anauliza nini kimetokea? Huyu ni Koplo Mbangula, amewaadhibu wananchi katika uwanja wa Nelson Mandela. Anajipa moyo Juma Shaban, wote aheda. Alifunga katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Kitayose. Kama Kitayose walikuwa wadogo, basi anawafunga tena na Young Africans kwenye uwanja wa Nelson Mandela.
anapiga free header mbele ya wachezaji watatu wa Yanga.
Hao ni wachache ambao wanafurahi katika uwanja wa Nelson Mandela wakati huu. David Bryson anaweka mpira ndani huku unakataliwa na Nurdin Isa Chona, anaondosha mpira katika hatari. Bakari Nondo umenaswa mpira ule sasa. Ana kazi kubwa ya kufanya Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini anaifanya kwa ukamilifu wake na anautoa nje. Djigui Diarra screen protector. Ntibazonkiza Said ameanguka mtu, bado mpira upo salama katika miguu salama. Makambo offside.
Pasi elekezi ya Saido Ntibazonkiza akinaswa kwenye mtego kotea Heritier Makambo, lakini tayari mlinda mlango Benedict Haule alikuwa amefanya save.
Zawad Mauya cheza pasi ya kupenyeza kwa Heritier Makambo, inafika kwa Faisal, goal kick, lakini si Feisal Salum Abdallah Fei Toto kufanya hiki alichokifanya.
Moja kati ya nafasi nzuri sana alitengenezewa na Heritier Ebenezer Makambo, moja kati ya viungo ambao anaweza kupiga nje ya 18.
Bakari Nondo Mwamnyeto, yamechezeka madhambi, mwamuzi anasema ni free kick, faida kwa Tanzania Prisons. Amehamaki Nasruddin Nabi, ila ni mpira wa kutengwa.
Alikwenda Farid Musa Maliki wakati anamiliki ule mpira, mlinzi wa kushoto Mike Ismail Mpesa.
Jukumu bado analo Juma Shaban kwa Zawadi Mauya. Makambo, Khalid Aucho piga pasi ya kunyunyiza, lakini wanakataa, inawekwa tena kwa kichwa. Faisal Fei Toto anawarejesha katika matumaini mashabiki wa Yanga kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Shangwe na vibe limeamka tena. Walikuwa hawajakufa, walisinzia tu, na sasa wamerejea tena katika kile ambacho mara zote hukijia katika uwanja wa Nelson Mandela. Hawa ni wananchi, hawa ni Young Africans. Huyu ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto ambaye anarejesha furaha ya Yanga katika uwanja wa Nelson Mandela. Walijisahau Tanzania Prisons, akaweka Khalid Aucho, wakakataa ukaekwa tena. Feisal Salum Abdallah akawaambia Tanzania Prisons, daima mate hayakati kiu. 1-1.
Moja kati ya nafasi nzuri sana, moja kati ya viungo ambao anaweza kupiga. Pressure imekuwa kubwa sana kwa Yanga wakiwa na pressurize Tanzania Prisons, namna ambavyo wanakuwa wanafanya build up ya mashambulizi.
Lambert Sabianka cheza pasi ndefu kwa Jeremia Juma Ali. Jeremia amemfinya lakini amekataa kufinywa. Njoo tena Farid Mussa Malik kwa Khalid Aucho. Faisal anawekwa chini. Feisal Salum. Kazumba anawatuliza watu wake, anawaambia tulieni basi, mimi ndio boss kwenye benchi la ufundi, nisikilizeni. Feisal Salum alikutana na Kizaazaa kile cha Nurdin Isa Chona ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga katika michezo miwili mfululizo dhidi ya Simba Sports Club kwenye ushindi wa 1-0 ambao waliupata dhidi ya Simba kwenye uwanja huu. Hivyo ni mtu ambaye tayari amejiandikia rekodi ya kuzifunga timu mbili za Kariakoo.
Alionekana kuinua mguu, aliinua mguu mlinzi wa kati wa Yanga Dickson Job, akielekeza kwenye sura ya mshambuliaji Samson Mbangula ambaye ameinuka kati ya harakati za mchezoni. Aliinua ule mguu wa kushoto wakati anakwenda kufanya marking. Moja kati ya
Amepita Farid Musa, ameamua kucheza na Juma Shaban Soraya Bemba. Zawadi Mauya anamtafuta Faisal, hapatikani. Farid Musa, Juma Shaban, antibiotic kwa Farid Musa Malik sasa dhidi ya Mpesa. Farid Musa pasi ya kupenyeza kwa Heritier Makambo. Oh, ni Feisal Salum. Feisal Salum Abdallah Alma Nusra andike bao la pili. Zawadi Mauya cheza pasi ya kulazimisha kwa Farid Musa Malik. Amekataa Michael Ismail Mpesa, amekataa pia Abdallah Mwinyi Mkuu kwamba ilikuwa ni fair challenge.
matumizi makubwa ya nguvu.
Nabi anamwambia tulieni.
Alikwenda kucheza ule mpira mlinzi wa kushoto Michael Ismail Mpesa, cheza mpira, cheza madhambi kwa Farid Musa Maliki ambaye hii ni nafasi ambayo ilitengenezewa. What a save, mlinda mlango Benedict Haule.
Nurdin Chona, mwamuzi anasema ni free kick. Amechezewa ndivyo sivyo. David Bryson anadhibiti mpira usianze haraka. Ramadhan Yego Ntobi.
Ile ni kadi ya kujitakia. Alimpa wakati mgumu mlinzi wa kushoto David Bryson, mlinzi wa kulia Tanzania Prisons Ramadhani Yegon Tobi, na ile kadi ameitafuta mwenyewe, ambaye alitanguliza Tanzania Prisons kwa bao la kichwa Mwalimu Shaban Kazumba,
Jeremia Juma ameuhamisha na umefika kwa Ramadhan Ntobi. Umechezeka si madhambi, ni fair challenge kwa mujibu wa mwamuzi Said Ntibazonkiza baada ya shinikizo kutoka kwa Ramadhan Yego Ntobi.
na alipanda kwenda kuongeza kasi ya mashambulizi Ramadhani Yegon Tobi.
Kona ya nne ya mchezo, kona ya tatu kwa Prison. Ameupitia Zawadi Mauya, anao tena, imewekwa kwa Heritier Ebeneza Makambo, lakini analala mlinda mlango na kucheza Benedict Florence Haule. Aucho akiendelea na matibabu yake katikati ya uwanja, bado wanao Young Africans. Ni Farid Musa Malik sasa akiwacha kwa antibiotic Said Ntibazonkiza. David Bryson, Said anaujaza nani Makambo! Ni Dokta bwana, ni Dokta Khalid Aucho kwa mara nyingine tena, bao la pili kwa wananchi Yanga. Vibe limeamka tena kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Tanzania Prisons wanakoga mbili kipindi cha kwanza. Daktari wa mpira Khalid Aucho akimnyanyua Engineer Hersi Said, akiwanyanyua viongozi waandamizi wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Cross safi ya antibiotic, diving header ya Khalid Aucho kwa Tanzania Prisons. Hiki ni kidonge kichungu wanachomeza kupitia tonge la ugali. Walijua wanashiba, kumbe wanatibiwa na wanapona. 2-1.
Moja kati ya makosa makubwa sana ambayo anafanya walinzi wa Tanzania Prisons.
Alifunga bao dakika ya 45 na anafunga bao tena dakika hizo hizo kwenye uwanja wa Nelson Mandela, hii ikiwa ni NBC Premier League. Bryson, antibiotic imepenyezwa na imepenya kwa Juma Shaban Soraya Bemba, anaweka cross ndani. Oh! Almanusra Nurdin Isa Chona kudhibiti shambulizi na cross ya viwango ya Juma Shaban Soraya Bemba.
Ilikuwa ni kazi nzuri ambayo ilitengenezwa na Saido Ntibazonkiza.
Marking ya Tanzania Prisons inapaswa kuwa makini sana.
Na jukumu la kona kwa Young Africans, weka kona ndani huku wanakataa na kucheza, na inakuwa ni tukio la mwisho katika dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye mchezo huu wa NBC Premier League. Karibu sana, hizi ni 45 za pili. Hii ni NBC Premier League. Amegeuka vizuri sana Ezekia Ason Mwashilindi. Anakataa daktari wa mpira Khalid Aucho.
Alikuwa anaianza safari Ezekia Mwashirida kukutana na Khalid Aucho.
Benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Nasruddin Mohamed Nabi. Wakati mashabiki wa Yanga wakiwa katika furaha ya hali ya juu, lakini furaha waliokuwa nao na wananchi hivi sasa. Bakari Nondo Mwamnyeto, Ntibazonkiza Antibiotic Said amemwacha uzuri sana Ezekia Mwashilindi, tenga pasi na ikiwa 1-2 Antibiotic. Mwamuzi asema hakuna kitu kama hicho.
Alifanikiwa kuanzia safari akicheza 1-2 Saido Ntibazonkiza, mlinzi wa kati
Antibiotics inawekwa pasi ndefu na imefika kwa Faridi Musa Malik sasa kwenye eneo la hatari. Makambo weka pasi nzuri kwa Juma Shaban, timing inawekwa tena kwa Ntibazonkiza. Antibiotic.
amekuwa kwenye wakati mzuri sana. Aligonga 1-2 akatengenezwa na Erie Tebe na Zamakambo. Alifunguka, wachezaji wa Tanzania Prisons wakimwangalia, lakini
Mwamuzi anasema ni fair challenge, kati yuko chini Ntibazonkiza Said.
amekuwa na wakati mzuri sana. Alikuwa anapambana, aliinua mguu kiungo wa kati wa Tanzania Prisons Jumanne Ninkazi Alfadhil.
Bao la Jumanne El Fadhil ambaye ndiye aliocheza madhambi lilisawazishwa na Said Ntibazonkiza. Mabadiliko mawili wakifanya Tanzania Prisons, Benjamin Yasukile akinywa nafasi ya Ezekia Aton Mwashilindi. Hilo ni badiliko la kwanza, lakini pia kishuhudiwa Adili Buha
Hii ndio raha ya kandanda, moja kati ya nafasi ambayo Saido Ntibazonkiza ambaye alifanyiwa disturbance, alianzisha safari ya mwenyewe. Ramadhani Yego Ntobi sambamba na Nurdin Isa Chona wakaenda kufanya udhibiti.
jaribu kuondoka lakini anadhibitiwa, anachukua tena Lambert Charles Sabianka. Wameondoka na mali Tanzania Prisons. Mbangula, oh,
Aliinua mguu wakati anakwenda kucheza ule mpira, alikita,
haikuwa nzuri kutoka kwa Samson Baraka Mbangula.
na hichi ndicho ameinuliwa Fiston Mayele
Mabao matano ya Young Africans msimu huu yanaingia kwa wakati mmoja. Mabao matano ya Young Africans msimu huu yanaingia kwa wakati mmoja. Fiston Kalala Mayele mwenye mabao matatu. Lambert Chance Bianca anadhibitiwa. Fisto! Mabadiliko akifanya Tanzania Prisons, akienda bench. Mfungaji wa bao la Tanzania Prisons anaingia mwenyewe Fisto! Imemteleza Kelvin Sengati lakini bado anamiliki Prisons. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezeka, yuko chini Juma Shaban Thoraya Bemba.
kuweka eneo lake salama. Shaban Juma alikwenda kumbana daruga la Jeremia Juma Mgunda wakati anakwenda kuondosha ule mpira. Khalid Aucho, Nasruddin Nabi akiwa anateta jambo na Feisal Salum.
Mara ya mwisho kwa Tanzania Prisons kupoteza mchezo kwenye uwanja wa Nelson Mandela ni dhidi ya Biashara United Mara wakibugizwa 3-0. Haya, David Bryson sasa analazimisha David Bryson mbele ya Adili Buha, yaliyochezeka ni madhambi.
Alikuwa anaianza safari mlinzi wa kushoto wa Yanga David Bryson. Alichokifanya Adili Buha ni kwenda
Haya, antibiotic Kelvin Sengati Mtobi lazimisha ndani huko, Jeremia
Pasi nzuri ya Adil Buha, lakini shuti lake limekuwa limekosa mwelekeo.
hazijakwisha. Walishtuka watu na filimbi iliyopigwa na kelele ambazo zilipigwa majukwani, lakini ilikuwa ni kibao cha mabadiliko, akiingia Yasin Mustafa Salum kwa nafasi ya David Bryson. Mashabiki wa Yanga wakiwa kwenye furaha ya viwango vya juu, wakiziona alama tatu zinachungulia Jangwani. Naam, alama tatu za Young Africans mbele ya Tanzania Prisons imevunja ukimya katika michezo mitatu mfululizo ambayo ilishuhudia sare kwenye michezo ya ligi kuu kati ya Yanga na Tanzania Prisons. Hatimaye mchezo huu Yanga wanachukua alama tatu. Mlinda mlango Benedict Florence Haule akiokota mipira miwili kwenye kamba zake. Tanzania Prisons wanapoteza baada ya kupata bao la kuongoza kupitia Koplo Mbangula kwa bao safi la kichwa baada ya kona nzuri ya Lambert Charles Sabianka. Na ulikuwa ni mwanzo mzuri kwa Jela Jela, ulikuwa ni mwanzo mzuri kwa Pira Gwaride, lakini Khalid Aucho akatengeneza mpira mzuri sana kwa fundi wa mpira kutoka Zanzibar Feisal Salum Abdallah Fei Toto, na Yanga wakaandika bao la kusawazisha kipindi cha kwanza, akiachwa mlinda mlango Benedict Florence Haule ameduaa kama traffic ambaye anaongoza magari kwenye njia panda, na Khalid Aucho akaandika bao la pili kwa Young Africans, akaandika bao la pili kwa wananchi na kuhakikisha kwamba alama tatu zinakwenda Jangwani. Ni mwendelezo wa mambo mazuri kwa wananchi baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Ihefu kwa ushindi wa mabao 4. Wanakuja Sumbawanga, wanakuja Nelson Mandela, wanakuja mkoani Rukwa na kuchukua alama tatu za NBC Premier League mbele wa Jela Jela Tanzania Prisons kwa mabao mawili ya kipindi cha kwanza, lakini wakitangulia kufunga Tanzania Prisons. Mimi ni Al Watan Ramadhan Goda, full time kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Tanzania Prisons 1, Yanga Sports Club 2. Bye bye.